Hello, it is me again, kaka wa madhabahuni, wengine wanapenda kuniita Apostle Alex. Ninakusalimu kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wetu aliye hai, aliyetushindia licha ya mateso ambayo uko unapitia, licha ya aibu ambayo uko unapitia, licha ya maumivu katika moyo wako ambayo unapitia, lakini palipokucha asubuhi, ulipofumbua macho ulipata kuliona jua. Hii ni ishara ya kwamba licha ya mateso ambayo uko nayo, lakini mkono wa Mungu bado uko juu yako. Tafsiri yake ni ipi? Maana ushindi uko sehemu ya maisha yako. Usikate tamaa na kujiona haustahili katika dunia hii. Kama uliweza kuamka na ukapata kuona jua, basi mkono wa Mungu uko juu yako na umekufunika juu yako. Sasa somo letu la leo linaitwa vazi. Linaitwa vazi, ama naweza nikatumia lugha hii nikasema nguo, ama naweza nikatumia lugha ya sanaa nikaita maleba. Sasa nikizungumza vazi, na imani kila mtu anakuwa tayari kashanielewa vazi ni nini. Ninaposema vazi, kama mahali hapa nimevaa kikoti changu hili ni vazi, hii t-shirt ni vazi, hii suruali ni vazi. Kwa hiyo ninapozungumza vazi katika ulimwengu ambao tupo, ninazungumza utambulisho. Nazungumza utambulisho. Imekuwa ni desturi, umesikia ya kwamba uko na vazi la kukataliwa. Jumapili tutakuwa tuna ibada kubwa ya kuombea vazi walilokuvalisha la umauti liondoke. Wengine wamesema biashara yako wameivalisha vazi la sanda. Wengine wakakwambia mahusiano yako yamevalishwa vazi la aibu. Wengine wakasema umevalishwa vazi la kukataliwa. Wenda ulikuwa unasikia hii lakini haukujua pointi ama maana kwa nini wanasema hivyo. Kwa kuwa Roho wa Mungu anaishi ndani yangu, naye akanipa mafunuo haya ili niweze kuzungumza na wewe mtu wa Mungu. Sasa ninapozungumza vazi, nazungumza utambulisho. Ukisikia neno vazi ina maana utambulisho. Kwa nini ni utambulisho? Kuna vazi ukimwona mtu amevaa unajua huyu ni askari, hata kama hajasema mimi ni askari, unajua huyu ni askari. Kuna vazi mtu akivaa unajua kabisa huyu ni daktari, hata kama hajajitambulisha basi utajua huyu ni daktari. Kuna vazi mtu akivaa unajua huyu ni kahaba, hata kama hajajitambulisha bali unajua huyu ni kahaba. Hii ni katika mwili, hata katika roho ni the same. Sasa vazi nikimaanisha linatambulisha ukuu ama umamlaka ya mtu. Kuna mtu mmoja unabaki unajiuliza maswali, kaka unazungumza nini? Wacha twende kwenye maandiko kidogo ili upate kunielewa. Hapa nitakupeleka katika ufunuo mmoja wa mwanamke mmoja ambaye sijapata kuona toka nianze kusoma Biblia, bali ni mwanamke pekee aliyokuwa na ufunuo wa ajabu. Hapa namzungumza yule mwanamke aliyotokwa kwa damu kwa miaka 12. Yule mwanamke ilifika kipindi wakati madaktari wamesema ya kwamba ugonjwa ulionao huu kupona ni haiwezekaniki. Huyu mwanamke alipata ufunuo. Alivyopata ufunuo ya kwamba mimi nitakapogusa vazi lake, upindo wa vazi lake, basi mimi nitapona. Maandiko matakatifu yanapata kuniambia kwamba yule mwanamke alipogusa vazi, alipolishika tu vazi la Yesu, basi Yesu akasikia nguvu kuisha, basi na yule mwanamke akawa free, akapona, ile damu ikakauka. Ifahamike, huyu mwanamke hakugusa mkono wa Yesu wala nyama za Yesu, bali aligusa vazi la Yesu. Na alipogusa vazi la Yesu, Yesu akaona ndani yake anaishiwa nguvu, ndani yake kuna pawa ambayo ilisha, naye akajikuta kuna nguvu imemtoka. Kwa nini? Kwa sababu aligusa lile vazi yule mwanamke. Sasa una uwezo wa kujiuliza kuna uhusiano gani kati ya vazi alilokuwa amevaa Yesu na yule mwanamke alipoligusa? Hapa ndipo ambapo utapata kunielewa. Mganga wa kienyeji anaagiza kalete vazi lake, kalete nguo yake, alafu wakitengeneza ile nguo, kama wanataka kwenye ndoa yako kuwa kuna mapungufu, basi kwenye ndoa kweli kunatokea mapungufu. Hapo ndipo ambapo utapata kunielewa. Unakuta unasema kalete vazi lake ili tuweze kudondosha uchumi wake. Wakileta vazi lako, basi uchumi unapata kudondoka. Na hapa ndipo ambapo utajifunza ya kwamba yule mwanamke baada ya kugusa vazi la Yesu, basi tunapata kuona Yesu akaishiwa nguvu ndani yake, akaona nguvu zinapungua. Kwa nini nguvu zikapata kupungua? Siku zote vazi limebeba ukuu wa mtu, limebeba mamlaka ya mtu. Sasa ninakushangaa wewe hapo mwanamke, umeanika machupi yako nje yote, yani umeanika machupi ambayo yanabeba ukuu wa ndoa yako, Umeyaweka pale machupi, umeyapanga kwenye kamba eti sifa, ili watu wajue una machupi ya pinki, wajue una machupi ya njano, unajua una machupi meusi, una machupi meupe, umeyapanga kwenye kamba, alafu unapiga na mluzi unaimba. Alafu licha ya kuwa na machupi mengi, inapotea chupi moja ambayo haujui imeenda wapi, kwa sababu una chupi nyingi sana. Kwa hiyo hata kufuatilia huwezi ukafuatilia, unakuta uko na amani ndani ya nyumba yako, mara mambo yanaanza kwenda kombo. Kumbe kuna nguo moja ilikuja kupoteza ukuu wako, ilikuja kupoteza nafasi yako. Nisikilize mtu wa Mungu, sio kila mtu ambaye anaazima nguo yako unastahili kumpa. Na wengi wamekuwa ni walokole wa kipumbavu na wajinga sana, ya kwamba imeandikwa kwamba ukiwa na joo mbili mpe moja mwenzio. Mpe moja mwenzio. Mimi nimeamua kuwapatia watu. Jiulize, huyo unayempatia nguo yako, huyo ambaye unamwazima nguo yako, je, ana kusudio gani na wewe? Je, ana kitu gani anawaza kuhusu wewe? Wengi hatujuagi watu wanatuwazia nini, lakini sisi kwa mapenzi tulionayo tunatoa nguo zetu na kuwapatia tukiona ni just easy sana. Na hii ndio maana tumebakia kila siku tukilia na kuona Mungu hayuko sehemu yetu. Vazi linamtambulisha mtu, vazi limebeba uhalisia wa mtu. Ndio maana yule mwanamke aliyotoka kwa damu kwa miaka 12 alipogusa uhalisia wa Yesu, Yesu akaona kupungukiwa nguvu. Haikumaanisha kugusa tu lile vazi, vazi ndo lilimponya. Lile vazi lilibeba ukuu wa Yesu. Mfano mdogo ni huu hapa. Unaweza ukaanika nguo za mume wako. Kuna ile nguo ambayo mume wako anapenda kuivaa sana. Ile nguo ukiiona tu pa, unaona taswira ya mume wako ama unaona roho ya mume wako, yaani inakujia ghafla. Na sio hata ukiikuta mtu amevaa njiani ile nguo ambayo inafanana na mume wako, rangi lile, unakuta ukiiona tu, hata watoto wakiona utasikia hey, nguo kama ya baba. Kwa nini wanamwona baba yao? Kwa sababu roho yake inakuwa ipo katika ile nguo. Na hiyo ndio maana tafsiri nataka nikwambie, usipende kumwazimisha mtu kila nguo wewe unaazimisha, unajiona una roho safi. Na ukifuatilia sana, asilimia kubwa ya watu wenye roho safi ndio huwa wanateseka kwenye hii dunia. Vazi linaweza likabeba ishara kama ushahidi. Ninapozungumza vazi linasimama kama ushahidi. Hapa nitakupeleka katika maandiko kukutana na mtu mmoja anaitwa Yusufu. Ilifika nyakati Yusufu wakati anatongozwa na mke wa Potifa ya kwamba lala na mimi Yusufu. Yusufu alipokuwa akigoma mara kwa mara, alipokuwa akikataa, mke wa Potifa akapanga njama, akasema huyu siku ya leo nambaka, siku ya leo nambaka. Aha. Basi baada ya hapo mke wa Potifa akamwita Yusufu chumbani. Alivyopata kumwita chumbani, Yusufu akaenda chumbani. Alipofika chumbani, mke wa Potifa akawa anamlazimisha Yusufu kulala naye. Wakati anamlazimisha kulala naye, Yusufu akasema hapana, hapa nikibaki mjomba tululu, mjomba babu zee atasimama na nitashindwa kutoka kwenye mtego. Yusufu ikabidi akimbie. Wakati Yusufu anakimbia, mke wa Potifa akakamata vazi katika purukushani akabaki nalo. Ilipofika majira ya baadaye, alipofika mume wake, mke wa Potifa akaanza kujiliza, mume wangu, huyu kijakazi wetu uliomleta mahali hapa, uliomnunua utumwani, alitaka kunibaka na kukuaminishia hili. Angalia ushahidi ni hili vazi lake. Oh Jesus. Potifa hakubisha. Hapo hapo akaingiwa na ghadhabu ndani ya moyo wake, kwa sababu lile vazi limesimama kama ushahidi. Lile vazi limesimama kweli, ni vazi la Yusufu, tunalijua. Ina maana watu wote walishindwa kumtetea, kwa maana vazi limepata kuonekanika katika mikono ya mke wa Potifa, na ndio vazi analovaa Yusufu. Hakuna mtu ambaye angeweza kumwamini Yusufu hata ajitetee vipi. Ina maana vazi lilisimama kama ushahidi. Sasa hapo ninazungumza katika ulimwengu huu, wacha nikupeleke, vazi lako linaweza likasimama kama ushahidi. Na hii ndio maana nikakwambia mganga wa kienyeji anaagiza, anasema katafute chupi yake, katafute shati lake, kalete kipande cha nguo yake. Wakapeleka pale kilingeni, wakaweka nguo yako, inasimama kama ushahidi, inasimama kama wewe. Nao wanaanza kupiga dua ili matatizo yaweze kukufikia. Na hapa ndipo ambapo utakuta kuna matatizo, shida, karaa, sijui nini yanakukumba kwenye maisha yako, na hapo utabaki kuona kama Mungu hayuko katika sehemu yako. Sasa ujinga na upumbavu ni upi?
Kujitetea kwamba kwa kupigwa kwake tumepona, tumekuwa free, tuko huru, lakini bado tunaishi katika mateso. Na hii ndio maana nataka nikwambie mtu wa Mungu, usipojua principles za kiroho utabakia na mstari kusema kwamba kwa kupigwa kwake tumepona, tazama tumekuwa viumbe vipya. Lakini licha ya kuwa kiumbe kipya, bado machozi, mateso bado ni sehemu yako. Ni kwa sababu watu wengi sana hatupendi kujua neno, hatupendi kufundishwa kweli, tunataka tuombewe peke yake tukiamini inatosha. Make sure kabla ya kumpa mtu kitu, jiulize kwanza ana nia gani na wewe. Huyu mtu ambaye unampa ni salama kwenye maisha yako? Ifahamike, wanaotuumiza ni wale ambao tunawapenda, na ndio wale ambao tunajitoa vitu vyetu na kuwapatia. Hao ndio baadaye wanageuka, wanakuwa chambo ya adui katika maisha yetu. Chunga sana mtu ambaye unampatia kitu na kuamini huyu ni rafiki. Nataka nikwambie itakugharimu sana na utaona Mungu hayupo katika sehemu yako. Nisiishie hapo, wacha niendelee mbele kidogo. Nimekwambia vazi linasimama kama utambulisho, linamtambulisha huyu ni nani, huyu ni mtu gani. Hapo nitakupeleka kwa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Eliya na Elisha. Ifahamike kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Eliya. Huyu alikuwa ni hatari, nabii kiboko sana, anaitwa Eliya. Sasa Eliya alikuwa na rafiki ama mwanafunzi wake aitwaye Elisha. Maandiko matakatifu yanapata kuniambia siku moja Eliya akamuuliza Elisha, akamwambia, Elisha, mimi nataka kuondoka karibu na wewe. Yaani zimefika nyakati za mimi na wewe kutengana, mimi ninyakuliwe kwenda mbinguni. Kwa hiyo Elisha, nilikuwa ninaomba uniambie jambo lolote ili niweze kukutendea wakati niko pamoja na wewe. Elisha akamwambia Eliya, akasema ya kwamba ninaomba unipatie roho yako iwe juu yangu, unipatie roho yako iwe juu yangu. Eliya akamwambia Elisha ya kwamba umeomba jambo gumu sana, gumu sana, lakini nataka nikwambie kwamba kama utaniona nitakapoondoka, basi hiyo roho itakuwa juu yako, umekwisha kupata. Lakini kama hautaniona, basi hiyo roho hautaipata. Basi baada ya kuzungumza hivyo, ikatokea magari ya moto na farasi wa moto, wakawatenganisha Eliya na Elisha. Walipowapata kuwatenganisha, maandiko matakatifu yanapata kuniambia ya kwamba Eliya akaanza kupaa kwenda mbinguni. Wakati Eliya anapaa, Elisha akapata kumwona, akalalamika, baba yangu, baba yangu, akalia kwa uchungu huku akilalua mavazi yake. Sikiliza, akilalua yale mavazi aliyokuwa amevaa Elisha, akawa anayalalua. Baada ya kuyalalua yale mavazi, maandiko matakatifu yanapata kuniambia baada ya Eliya kupaa, Elisha akaenda akaokota vazi la Eliya. Alipolichukua lile vazi akalivaa. Kumbuka vazi lake akawa amelitupa, akavaa vazi la Eliya. Na hapo ndipo alipofika katika maji, katika bahari, akapata kuchapa bahari, akasema na ijulikane uko Mungu wa Eliya. Alivyopiga pakapata kutokea nchi kavu. Utaelewa vizuri mahali hapo. Palipopata kutokea nchi kavu, wakaja wana wa manabii. Walivyokuja wana wa manabii wakapata kumwambia, hakika roho ya Eliya iko juu yako. Sasa ifahamike ya kwamba vazi alilokuwa amevaa lilikuwa ni vazi la Eliya. Alivyovaa vazi la Eliya tu katika mwili wake, naye roho wa Eliya akaja juu yake. Nini maana yake? Katika vazi ambalo uko nalo limebeba uhalisia wako, lile vazi ambalo unalipenda sana, unapomwazimisha mtu na yule mtu akaenda akafanya jambo fulani, lina 99% uzuri wako kupoteza. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri? Haya, tusiishie hapo, wacha nikupeleke tena kimafunuo kidogo upate kunielewa. Imekuwa ni rahisi sana kuhadisia stori ya Bartimayo kipofu, ya kwamba Bartimayo kipofu aliposikia makutano yanapita, Yesu akapata kumwita Yesu. Alivyomwita Yesu, Yesu akamuuliza swali Bartimayo kipofu, wataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema nataka kuona. Hakika Yesu akamwambia ona. Utasikia nabii mpumbavu mjinga anakufundisha kwamba nami natangaza ona mafanikio kwenye biashara yako, maana biashara yako ilikuwa ni kipofu. Nami natangaza ona mafanikio kwenye ndoa yako, maana ndoa yako ilikuwa ni kipofu. Mafunuo ya kitoto yasiyokuwa na kichwa wala mkia. Nisikilize, nikupe mafunuo ili uweze kufanikiwa wewe na nyumba yako.
Wakati huyu Bartimayo kipofu anaketi kando ya njia, kumbuka alikuwa ni ombaomba. Alivyokuwa ombaomba mahali pale, Bartimayo kipofu alikuwa akitarajia kuomba watu wapitao katika njia. Ina maana Bartimayo kipofu kuna vazi alilokuwaga amelivaa, ni vazi lililokuwa linamtambulisha kama ombaomba. Anaelewa vizuri? Kama ombaomba. Siku alipoona makutano, anaposikia makutano yanapita, akajua haya makutano ya leo ni Yesu anapita. Akaanza kumwita Yesu, Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Daudi unirehemu, Yesu, Yesu. Wakatokea watu wengi sana wakamnyamazisha, lakini Yesu akapata kusikia sauti ya yule jamaa. Alivyopata kusikia ile sauti, akamwambia mwiteni huyo, nimemsikia. Wale watu akamwambia jipe moyo, amekusikia, nyanyuka uende rafiki. Walivyopata kumwambia vile, maandiko matakatifu yananiambia Bartimayo kipofu akavua lile vazi alilokuwa anavaa, lililokuwa linamtambulisha kana kwamba yeye ni ombaomba, yeye ni mtu wa kudharauliwa. Akalivua lile vazi. Alivyopata kulivua lile vazi, ndipo akaingia katika njia na kumwendea Yesu, lakini hakumwendea Yesu na lile vazi alilokuwa amevaa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa hapa ndipo ambapo ninakuja. Kuna vazi ambalo linakutambulisha. Kuna vazi ambalo liko linakutambulisha. Usikose kipindi kinachofuata. My dear, hili somo litaenda kama semina ili uweze kufunguliwa. Mahali ulipo kuna vazi ambalo wamekuvalisha, vazi la utumwa, vazi la aibu, vazi la kutokuwa na kibali machoni pa mume wako, vazi la kutokueleweka katika biashara. Unaweza ukaanzisha jambo zuri sana, lakini kukubalika, haujawahi kubalika. Ina maana umevalishwa sanda. Sanda ni vazi ya maiti. Sasa wakivalisha biashara yako sanda, my dear, mafanikio ni no. Wakivalisha ndoa yako sanda, my dear, hiyo ndoa ni no. Barikiwa na Mungu akubariki sana. Hili somo litakuwa na endelevu, litakuwa kama semina. Endelea kufuatilia mahali hapa. Kwa majina wananiita kaka wa madhabahuni, wengine wanapenda kuniita Apostle Alex, bodi ya IST, engineer training, kikongwe wa rohoni. Barikiwa na Mungu akubariki. Amen.